Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Jack alikuwa kijana mzuri tu, kwa kusaidiana alikuwa akisaidiana kwa sababu kila mtu ana mazuri na mabovu. Lazima tuyaongee hayo yote mawili. Kwa jina maarufu humu alikuwa anaitwa Mabangi. Naona hilo jina kwa jina mbaya sana, lakini jina halisi alikuwa akiitwa Mbezu Mbelechi katika hichi kijiji. Hasa ukimuita hilo jina anasema yeye ndio Mabangi. Hasa hilo jina ndio lilikuwa linatushangaza sana hilo.
Kama mnavyosikia, kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake. Kijana alijulikana kwa jina la Mabange ndani ya kijiji chao, jina moja ambalo si nzuri kwa mtoto wa mtu kwa sasa hivi kujiita Mabange. Tukizungumza swala hili la msiba, tutegemee nini hasa kwenye masuala ya protocol, wewe kama kiongozi na mwenye cheo cha udhamana wa hiyo masuala ya protocol?
Sawa, nimeshukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Tubio. Ukisikia Ngena Chaba Bondo ndo mimi. Katika kijiji hichi cha B3 mimi ndo mwangalizi wa protocol na sifurahi sana. Sifurahi sana kufatana msiba huu ambao umetupata. Ni kitu ambacho kinatupa tunasononeka sana. Sasa tutafanya kadri ilivyo kwa sababu kila mtu na gari lake. Kufatana masuala ya protocol tutafanya liwezekanalo kadiri tunavyofanyia watu wengine, kwa sababu ni kijana mwenzetu, alikuwa akifanya mazuri ingawa mabaya alikuwa nayo. Ni mazuri tu.
Tutegemee mazishi yanaweza kuwa mida saa ngapi kwa upande wako, japokuwa wewe sio miongoni mwa wanafamilia, wewe ni kama protocol tu?
Kwani tulikuwa tunategemea labda jana ndo tunaweza tukafanya hayo mazishi, lakini sio kushangazwa, ni kawaida kufatana. Serikali ni chombo ambacho kiko juu ya uwezo wetu. Serikali ilikuja kuchukua mwili wa mtu kumpeleka mochwari. Hilo mpaka hivi tunasubiria, lakini wametuambia kwa sasa tuandae sanduku kwenda kuchukua mochwari ili wailete hapa nyumbani na twende kwenye mazishi.
Asante sana kwa kukubali kuongea pamoja na wewe kwenye TV yetu. Unawaambia nini wale vijana ambao wanatembeza pikipiki huku wamekunywa na wametumia vilevi mbalimbali?
Kwanza ningeomba shukrani kubwa ujio wenu hapa. Hapa ni kwa kiongozi hapa tunaita Chamwino. Chamwino hapa B3. Sasa ushauri wangu kwa viongozi aidha kwa mabodaboda wao wanatekeleza na kusikia ushauri. Pikipiki ni kitu cha moto na usitanie kitu cha moto. Ushauri tumeshashauria sana kama viongozi. Ushauri wangu tu, kama umeona umelewa, umekunywa na umelewa, umezidiwa, sio halali kuchukua pikipiki kutembea nayo barabarani. Hapana. Najua kijana alipewa ushauri sana, lakini kutokusikia tu. Kutokusikia ndo maana amepata ajali hiyo. Na maisha waga yananunuliwa, maisha yananunuliwa kwa matendo mbalimbali. Hivyo ningeshauri wa vijana wenzangu tu tunanunua maisha. Kama ni ulevi lazima usitumie vitu vya moto.
Kama pikipiki ni kitu ambacho kiko hasara sana. Kumbe ushauri wangu tu tuachane na kunywa pombe ukiwa kwenye maandalizi ya shughuli zako za bodaboda. Kumbe tungeachana na pombe kabisa. Yaani ningeshauria wa vijana waachane na pombe. Waachane na pombe kabisa.
Nadhani vijana tumesikia na tuzingatie ushauri ambao mzee wetu ambao ametupatia. Tuzingatie sana. Ulevi hatujakatazwa, lakini tumia pombe zako wakati ukiwa sehemu salama salimini. Ukiwa barabarani, punguza ulevi wako na kubali mashauri ambayo wanaokupatia watu wazima. Ujue watu wazima ndo nguzo zetu ambazo tupo nao hapa, na Mungu wa pili ni wao. Kwa hiyo tusikie wao, na nadhani maisha yetu yatakuwa sehemu salama salimini. Kama ulivyosikia, maisha yananunuliwa kwa baadhi ya vitendo ambavyo mtu anavyofanya. Asante kwa kuendelea kutazama. Hii hapa ni Moz Public TV, na mimi nilikuwa na mzee Bwana Protocol wa kijiji hiki na tulikuwa Chamwino. Asante sana.
Mbali na mengi, subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.